Mna shida ya mtoto. Hilo niliona mbali tu. Yaani kabla mjaingia kilingeni, mnapanga safari kutoka nyumbani kwenu. Mimi taarifa ninazo kwamba kuna wageni wanakuja, wana tatizo hili na hili. Sasa unajua sifanyi mimi kiti kama kiti, lazima kwanza niwaite watu wangu ili wanisaidie kujua tatizo ni nini. Unaelewa eh?
Ndiyo.
Sasa naomba kidogo tuwaite watu wangu kidogo. Jini we, jini we, katoka mjini kaenda kulia, jini we, jini we, katoka mtoni kaenda ba, jini we, jini we, ah, jini we, jini we.
Kutoka mtoni kaenda
Eh? Mama, hapana.
Mganga,
Yaani hakuna, huyu hana kitu. Yaani wao walichomfanya sasa, mama, nikuelezea hapa, nikufungulie. Yaani wale wachawi wamechukua zile mbegu zenyewe wameenda kuzipanga shambani.
mganga, nipo tayari kukupa chochote.
Mumeo hana mbegu hata moja ya kukuzalisha wewe, kuanzia hapa mpaka Mbagala we mnaka nguo yake hakuna mbegu, ni tatizo. Yaani hapa unamuona kabaki kasha tu, zimekuwa zinaota mpunga tu, hakuna binadamu.
Mganga,
Cha kufanya mama, nenda nyumbani mkavumiliane hapo paka kufa tena. Baba we mtoto huna, umenielewa? Hapa sio sema kusikitika.
mganga, tunaomba tumekuleta shida zetu hapa, naomba tusaidie.
Hapa tatizo hakuna. Inukeni, nendeni nyumbani mganga, msije mkaniharibia kilinge changu hapa. Mmekuja na nuksi nuksi zenu. Ah?
pesa.
Ah, hamna pesa hapa. Pesa ya nini? Sijafanya kazi yote, pesa ya nini? Nataka unipe rushwa? Kama hivyo. Sasa nikienda na mkewe ni kisasi sina, kisasi sina.